Zaidi ya vikundi vya wanawake 100 wanaoishi kando kando na visiwa vya Ziwa Victoria mkoani Kagera wameendelea kujengewa uwezo kupitia mashirika ya EMEDO na WORDFISH namna bora ya kutumia fursa za uvuvi zinazowazunguka ili kuinua uchumi wao na kuondokana na mila na desturi potofu zinazowakandamiza wanawake hao kuhusu masuala ya kutojihusisha na uvuvi. Katika kikao cha tathmini na mafunzo endelevu yanayohusu mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoathiri shughuli za uvuvi ambayo yametolewa na shirika la EMEDO na WORDFISH, baadhi ya wanawake kutoka vikundi mbalimbali ambavyo vinajihusisha na uvuvi na uchakataji dagaa wameeleza namna ambavyo wameanza kunufaika na uchumi wao baada ya kujihusisha na suala la uvuvi na kuondokana na dhana ambayo jamii ilizani waweze kujihusisha nayo.
Na hiyo imetusaidia kama wakina mama kujikuta sisi tumekuwa wamiliki wazuri wa sekta ya uvuvi, na imetufanya tuondokane na ile mtazamo kwamba wanaume ndo wanaweza kazi ile, kumbe na sisi wakina mama tuna uwezo wa kuzifanya zile kazi vizuri sana.
Kwanza tumeweza kuongeza ongezeko la uanikaji wa dagaa, kwa sababu tulipokuwa tukitumia zile chanja za miti tulikuwa yani tunaanika dagaa kwa zamu, alafu ilikuwa ni chache mno, sababu tulikuwa tukinunua dagaa debe nyingi sana, tulikuwa tuzidi debe 7, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuanika dagaa mpaka dumu 30 kwa siku.
Mwakilishi wa wafadhili wa shirika la WORDFISH Dr. Netsai Mdege amesema kuwa kupitia ujenzi wa chanja za kuanika dagaa wanawake wameweza kuongeza thamani ya ubora katika bidhaa zao.
So we worked together with the women to design.
Moja pia ya juhudi ambazo sisi kama WORDFISH tumefanya ni kuwajengea wanawake chanja. Kwa kupitia hii chanja tumeweza kuona mabadiliko kwa hawa wanawake, kwa sababu hizi chanja zimeongeza uzalishaji.
Kwa upande wake, afisa mradi wa EMEDO Ruspini Kiranga amesema kuwa mpaka sasa wameweza kutoa mafunzo katika sekta ya uvuvi kwa akina mama wapatao zaidi ya 1000.
Nategemea kwamba mafunzo haya yataweza kumuinua mwanamke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa katika kuongeza usalama wa chakula na lishe, lakini pia kuweza kuongeza kipato chake kama mama kwenye nyumba.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Muleba Edina Kabiazi amewataka akina mama kujiunga katika vikundi ili waweze kupatiwa mikopo ya 10% ambayo itawasaidia kujiendeleza katika biashara zao za uvuvi.
Changamkeni chapuchapu tuweze kunufaika na fursa hii, tuweze kujenga uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja, wa wilaya na taifa kwa ujumla. Niwaombe, Muleba sasa hivi imetangaza bilioni 1.8 ni mikopo inatakiwa kwenda kwa wanawake na vijana. Ni jinsi gani sisi wenyewe tumechangamka, jinsi gani tumepata taratibu.
Nikiripoti kutoka Muleba, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.